Kwenda Kapindasum, kwenda Ngelecha, kwenda Arabal, kwenda Kapindasum, hakuna mahali sijakanyanga hapo. Kiserian, everywhere. Kwa sababu majangili walikuwa wamejaa kila mahali, wamefukuza wananchi, wananchi wamehama, majangili wameingia mpaka mashule, wanaishi kwa shule. Tukawafurusha wakatoka. Rais akatupatia silaha za serikali za kutumia kuangaisha magaidi, tukawafukuza. Pale Baringo North the same. Sehemu ya Loruk huko, ya Saimosoi huko, hiyo sehemu yote, Barwessa huko, kila mahali hiyo dunia tulitembea mpaka tukafukuza magaidi. Hiyo Tiaty mimi nimeingia. Hiyo Tiaty nimeingia pale Kolowa, nimeingia pale Akwachatis, nimeingia Chemolingot, nimeingia Tangulbei, nimeingia Churo. Na mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu, na mimi nashukuru Rais Ruto kwa sababu hiyo shida ambayo tulikuwa nayo 2022 ya mauaji imepungua, tukaidhibiti. Alafu baadaye sasa mimi nikatoka ile ofisi na ile kazi kidogo imebaki, serikali inazingatia, na sasa waziri wetu mpya Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anaendelea na hiyo kazi. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu watu ya Baringo wamepata amani, and I am very happy to be associated with the stability, security and freedom of the people of Baringo. Nishukuru Rais na nishukuru wananchi wa Baringo kwa sababu mlivumilia, hamukupigia serikali kelele, hata kama kulikuwa na hiyo tatizo mkavumilia. Hiyo shida haikuisha na siku moja, na hata saa hii haiwezi kosa kidogo kidogo, lakini tumeidhibiti na tumehakikisha kwamba majangili wametoka. Zile shule zilikuwa zimefungwa zikafunguliwa, zikajengwa upya, wananchi wakarudi, and I am very happy because of that. President Ruto has achieved for us what was not possible for many years. Niseme nisiseme? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term, si two term? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee jameni. Jambo la pili, hapa Baringo mnajua kwamba sisi ni wakulima. Tumejaribu kudhibiti maneno ya ukulima ili tuwe na chakula cha kutosha na tuwe na pia mapato zaidi katika mambo ya ukulima. Kwa sababu hiyo ndio rais akaamrisha Wizara ya Kilimo ipunguze ile bei ya mbolea ambaye tulikuta ikiwa 7,000. Rais Ruto akateremsha ikakuwa 2,500, na hiyo ndio imesaidia ile mahindi tunazalisha Kenya ikaongezeka kutoka gunia milioni 44 in 2022 ikafika sasa last year 2025 magunia milioni 75. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term, si two term? Kwa hivyo hiyo kazi bado tunaendelea, maneno ya usalama, maneno ya kilimo, na leo nimeangalia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea hapa ya maendeleo ya Baringo. Nimeanza kule karibu Lake Bogoria. Mnajua iko barabara mrefu ambaye imejengwa na inaendelea vizuri, iko kukamilika. Barabara mrefu. Na niseme kwanza, barabara zetu Kenya zilikuwa zimekwama kiasi kwa sababu tulikuwa na madeni ya contractors Kenya nzima. Wakati Rais Ruto ameapishwa, amekuta ya kwamba iko deni kubwa, contractors walikuwa wamehama site, barabara zile nyingi zilikuwa zimeanza zikakwama. Lakini rais, vile uchumi umeanza kuinuka kiasi, amepata pesa ya kutosha sasa, amelipa ile madeni ya makontrakta wote Kenya bilioni 177 ambazo zilikuwa madeni ya miaka 5, miaka 6 iliyopita.
Na makontrakta wote wamelipwa. There is no single contractor in the Republic of Kenya ambaye anadai serikali pesa yake. 177 billion shillings have been paid, pending bills which had been accumulated since 2020, 2021, 5, 6 years ago. Wao makontrakta wamerudi kazini, na sasa hii Kenya tunajenga zaidi ya kilomita 6,000 mpya ya lami, na hapa Baringo, Baringo hoye, Baringo hoye, Mogotio hoye. Mimi leo nimeona baadhi ya hiyo barabara ambayo iko hapa Mogotio, barabara ya kilomita 78 ambayo inaunganisha Mogotio na Lake Bogoria na Kitur na Kisanana mpaka Kamukunji. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto anatujengea barabara ya kutoka Mogotio kushikanisha Lake Bogoria, Kipkitur, Kisanana, Kamukunji. Hiyo barabara ni kilomita 78. Pesa ambayo inatumika ya serikali ni bilioni 3.7. Hiyo barabara imewekwa lami 58% iko na lami, na ile imebaki itakamilika ndani ya mwaka mmoja. Na mimi naomba hiyo barabara ikikamilika, mimi na Kiborek mtutume tuite rais akuja atufungulie hiyo barabara. Baringo hoi, Mogotio hoi. Rais Ruto ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Na iko barabara nyingi. Huyu Kiborek atataja zingine, kuna zingine tumetangaza juzi, zingine contractor ako njiani za Mogotio. So don't worry. We are very busy. Tuko na kazi mingi ya kufanya kama serikali. So kuna barabara zingine tunaongeza hapa kwa sababu sasa mambo imeshika laini. Now the government has done the difficult part ambayo ilikuwa inasumbua uchumi wa Kenya, na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga barabara. Ndio umesikia rais amesema in the next 7 years anataka tujenge Kenya hii 28,000 kilometers of new roads, na kati ya hiyo 28,000 kilometers of new roads, 2,500 kilometers ziwe dual carriageway, ile barabara kubwa kubwa kama ile tunapanua kutoka Limuru kuingia Nakuru kwenda Mau Summit ambayo inaendelea saa hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo hapa Baringo, mimi nataka nitangaze hivi. Katika maneno ya barabara, Baringo imepata one of the highest budgets, na kwa sababu ile sababu ambayo imesababisha tuweke pesa zaidi hapa Baringo ni kwa sababu hapo nyuma Baringo ilikuwa imeachwa nyuma kidogo maneno ya maendeleo. Sasa rais amesema Baringo na kaunti zingine ambazo zilikuwa zimewachwa nyuma zipewe pesa zaidi, ndio maendeleo ipatikane haraka. Kenya yetu kaunti zote ziwe sawa. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Kwa hivyo hapa Baringo ile projects zinaendelea sasa za barabara katika constituency za Baringo County ni kilomita 854, 854 kilometers, na pesa ambayo tunatumia kujenga hizo barabara ni bilioni 32, one of the highest budgets because historically the development of Baringo has lagged behind in matters roads, matters infrastructure. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni. Niseme tumetoka pia kuangalia mambo ya stima ambayo tunaweka hapa. Tunaweka stima katika vijiji mingi hapa Baringo, na tumetoka mahali kunaitwa Kipkararam, Kapkararam. Hapo Kapkararam mimi nimetoka hapo, na watu wengine wanazunguka Kenya hii wakijiita viongozi, ukiwauliza Kapkararam ni wapi hawajui.
Emining ni wapi? Hawajui. Arabal ni wapi? Hawajui. Kapindasum ni wapi? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni two terms, si two terms. Kwa hivyo niseme hivi ya kwamba hapa sio tu kijiji ya Kapkararam tunaweka stima. Tuko na milioni 712, 712 million ya Baringo County ya kuunganisha jamii ama maboma 4,000. Hizo pesa 145 million ni ya Mogotio ambayo itaunganisha familia 1,000 na stima. Kiborek ni fire si fire? Kiborek ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Reuben Kiborek, jameni, mbunge wa Mogotio. Yeye ndiye ametafuta hiyo pesa ya barabara, ndiye amenisukuma na rais naye akatusaidia, barabara ikapatikana. Ndiye ametusukuma, stima ikapatikana. Tunajua mambo bado ni mengi. Affordable housing inaendelea hapa Baringo, ile ya Mogotio inaendelea, ambaye rais aliangalia wakati alikuwa hapa juzi. Si rais alikuwa hapa like 2 months ago. Ile affordable housing ya Mogotio inaendelea katika Ravine, katika Kabaratonjo huko, katika sehemu zingine za Baringo affordable housing inaendelea. Masoko tunajenga na hostels ya wanafunzi tunajenga. Watoto wetu wale wako Technical Training Institute wapate makao karibu na chuo, wasikae kae huku town, kwa sababu wakikaa town town wanaharibika, wanaanza kuingilia madawa na mambo ya pombe. Wakae chuoni, tuwajengee, wasome, wapite mitihani, wasaidie wazazi wao. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Pesa ambayo serikali ya Kenya imeweka katika mambo ya affordable housing na markets na mambo ya hostels ya wanafunzi na kujengea polisi wetu. Tunajengea polisi wetu wengi kule Loruk, tunajenga, tunajengea wengine mahali kuna polisi tunajenga, hata hapa tutajengea polisi wa hapa wawe na manyumba ya kuishi mahali pazuri, ndio walinde wananchi wetu. Niseme nisiseme? Pesa ambayo tumeweka ya affordable housing na markets na institutional housing na hostels, 22 billion in Baringo County alone. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Munasema tuendelee ama tusiendelee? Rais Ruto aendelee kuboresha usalama wa taifa, tuwe na amani, tuwe na amani Baringo, tuwe na amani. Kwa hivyo Rais Ruto ni two term, aendelee, aendelee na mambo ya kilimo, ndio mbolea iendelee hata kushuka zaidi, si namna hiyo? Tupate chakula mingi ya kukula na ya kuuza, ndio Kenya kila mwananchi apate pesa mfukoni. Ni kweli si kweli? Rais Ruto aendelee, aendelee asiendelee? Kuna vile vile mambo ya stima nimesema atuwekee, atuongezee. Nimetoka pia kuona ile Mogotio Livestock Training Institute ambaye tunajenga hapa ya kufundisha wale vijana wetu wangetaka kuwa madaktari wa mifugo na pia kufanyia semina wafugaji ndio waelewe jinsi ya kutunza mifugo, waongeze faida na mapato kupitia mifugo. Hiyo Mogotio Livestock Training Center ilikuwa imekwama, lakini nimepiga simu, nimeona mahali kulikuwa na kasoro. Sasa nimekuamua, contractor amerudi, itaendelea kutoka kesho, na mimi nimesema contractor akamilishe by August, ndio September Rais Ruto akuja atufungulie hiyo institute, ama namna gani? Ndio vijana wetu wapate masomo ya mambo ya ukulima na mifugo, na wakulima wafundishwe masemina ya kutunza mifugo hapo. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Kwa hivyo nimekuja hapa leo mwaliko wa Kiborek, na pia kama nimetumwa na kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na mimi nimefurahi sana kwa sababu nitarudi hapa, mambo bado ni mengi. Tumekubaliana na Kiborek, hiyo pesa ya stima ya Mogotio haitoshi, tuende tuongezee, si namna hiyo? Na Baringo kwa jumla pesa ambayo imetolewa 712 million is not enough. Tuongeze ya Baringo nzima na tuongeze ya Mogotio, tuseme times 2 ya hiyo pesa. Mnatutuma tuende tuongeze hiyo pesa tukiwa na Kiborek na hao wabunge wa Baringo. Vile vile tumesema barabara zinaendelea vizuri, lakini hii mambo ya affordable housing market, kuna projects zimekwama. Nitarudi hapa ili tuhakikishe kwamba hizo projects zimekamilika. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Mimi nimetamani sana kurudi hapa kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu siku ile nilikuwa nakuja hapa, I think in the 2 years nilikuwa waziri wa usalama, I visited Baringo 23 times. Na ni ile ya kukuja na kukaa wiki moja ama siku tatu, lakini sikuwa naonana na wananchi sababu nilikuwa nakuja kwa security operation huko msituni, nakuwa naishi na askari kwa kambi huko. Lakini leo nimekuja mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Kwa hivyo I'm very grateful to President William Ruto for stabilizing this area, for providing leadership, to provide security and for giving us direction as a country. Na wale wanazunguka huko wakitukana rais, waambiwe watulize boli. Sisi ndio mafundi wa hii maneno. Hii ni mambo kidogo hii, these are small issues. Msiharakishe sisi. Yes, don't distract us, we are busy. Tunataka hata tuweke signpost hapo inasema men at work. Yeah. Watu wengine mlipewa viti kubwa mkaharibu. Badala ya kutumia ile kiti kusaidia wananchi na kunufaisha Wakenya wakaharibu. Sasa wanapiga kelele wakiwa msituni huko. Eh? So tunataka msitu distract, tuko busy. We are very busy. Tunataka tuandike men at work. Siku ya siasa inakuja next year. Tukutane hapo mbele, my friend. Kila mtu akuja na rekodi yake. Akifika hapa Emening aseme siku ile alikuwa na kiti kubwa kama hii ya fireman, aliletea watu ya Mogotio nini? Alisaidia kuleta maendeleo gani hapa? Si mimi nitajitetea? Si wale wengine watajitetea? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Hao watu wadogo wametukuta kwa siasa, wametuacha kwa siasa. Alafu wanaturingia hapa, mtu anazunguka tu mahali moja hapo anapiga kelele sijui nini. Mambo ya siasa sisi ndio mafundi. Next year kila mtu atoke na rekodi yake. Hakuna shortcut. There is no shortcut, my friend, in leadership. Lazima ueleze umefanya nini. Hata hapo kwako nyumbani kama hujafanya kitu watasema upotee. Ama namna gani jameni? Yes, watasema upotee kama hujasaidia. So hii ni mambo kidogo, msiwe na wasiwasi. Usione kama kuna problem. There is no problem. Hakuna shida. Iko siku ingine hapa mzungu mmoja alifika Kenya akashika Uhuru Kenyatta siku hiyo na William Ruto, akasema anaenda kufunga kule Hague. Mnakumbuka hiyo siku? Mnakumbuka huyo mzungu alikuwa anaitwa Ocampo? Eh? Mnakumbuka huyo mtu? Alifaulu? Si tulimnyorosha? Kama tumepigana na mabeberu kama hawa tukashinda vita ya wazungu huko ng'ambo, hii ni vita kidogo ya nyumbani hii. Hii tutamalizana naye asubuhi na mapema, my friend. Hey, ala, hii tunamalizana naye asubuhi saa 1 in the morning. Iko mzungu alikuwa anataka kusambaratisha Kenya. And I'm telling you, kama hatukusimama kidete hii Kenya ingechomeka. Kachukua viongozi wetu, badala hata wastakiwa hapa nyumbani, wanaenda kustakiwa ng'ambo kule na wazungu, ati wafungwe na mzungu huko. Tukasema haiwezekani. Nyinyi mliona fireman siku hiyo? Mliona fireman siku hiyo? Eh? Kama tumeshinda vita ya wabeberu kubwa kama hiyo, sasa hii shida ya kijiji, shida hii ni shida kweli? Hao watapita nao.
Watapita nao, but for now wacha tufanye kazi, wacha tusukume hizi barabara, tusukume stima. Hii Livestock Institute imalizike, ianze kufanya training. Alafu next year hiyo barabara nimesema ya 78 kilometers itakuwa imemalizika. Rais Ruto atafika hapa, tutafanya tu mkutano moja, one meeting, na hao watu wataingia msituni, wataingia kwa nyasi. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Emening hoe. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana na mtuombee, muombee rais. Mungu ampatie afya njema na ampatie nafasi nzuri ya kusaidia taifa, na msikubali viongozi ambao walitumia wakati wao vibaya kusambaratisha amani na usalama wa taifa letu la Kenya. Mwisho niseme ya kwamba hivi karibuni, kwa sababu ya vita ambayo inaendelea kati ya Marekani na nchi ya Iran na mataifa ya huko Ghuba, Persian Gulf, hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana sana bei ya mafuta. Serikali ya Kenya itafanya vyovyote vile kudhibiti hiyo hali, na mimi nataka wananchi musichochewe na viongozi ambao ni matapeli na viongozi ambao hawana ajenda na hawana chochote ambacho wanaweza ambia wananchi kama sera, ati muhatarishe, ati asijui muhatarishe usalama wa taifa letu ati kwa sababu mafuta imeongezeka kwa sababu ya vita ya Marekani na nchi ya Iran. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko kwa sababu vile mafuta ilipanda, kitu ya kwanza rais ameamrisha siku mbili zilizopita ni kuondolewa ama kuteremshwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Rais Ruto ni fire si fire? Na bado watu wanasema hapa ngenge ngenge, bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremsha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197, na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. We have already taken some measures. The VAT has already been reduced from 16% to 8%. We will take other measures in the short term and in the long term to make sure we cushion the people of Kenya from hikes that are associated with the rising fuel prices. Rais Ruto ni fire, si fire? Nikienda Nairobi nisalamie rais, nimwambie aendelee, nimwambie ni two term. Aeng, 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 aeng. Harambee, harambee, harambee. Pande hii harambee, pande hii harambee, upande huu harambee, huko nyuma harambee. Salala, nyinyi ni watu wazuri. You are good people. Mimi nitarudi hapa, mnipatie muda wiki moja mbili, mimi narudi tena. Sasa kibarua ni ya pande hii, mimi nimerudi pande hii sasa, nitakuwa napatikana hapa every day mpaka tupangane kabisa namna hii, tusaidie rais aendelee kujenga hii Kenya yetu. Huyu kijana anaitwa Kiborek, mbunge wa Mogotio. Ni fire si fire? Kiborek ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Hapana, sio two term huyu. Huyu sio eh? Long term. Long term. Si huyu ni kijana? Si huyu sio mzee, huyu ni kijana. Unajua William Ruto ana retire, sisi tutamfuata huko nyuma tuende retire. Sasa hawa vijana ndio sasa tutaachia wa Ama namna gani? Huyu Kiborek ni fire si fire? Ni long term si long term? Wacha nione long term ya Reuben Kiborek, long term, long term. Na mimi nashukuru naona Musa Sirma kwa hapo na viongozi wengine ambao wamekomaa, ambao wako na relax, relax, relax. Twende pole pole. So wewe ndugu yangu my senior Sirma, tengeneza hii Baringo, saidia hao viongozi wote, waunganishe kama ndugu yao mkubwa, waweke pamoja, saidia vijana kama hawa, ndio tuwe na viongozi wa ngazi tofauti, viongozi wa kesho, viongozi wa kesho kutwa, viongozi wa long term. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kiborek ni fire si fire? Ni long term si long? Ni long term si long term? Wacha nione long term ya Kiborek, long term, long term. Kabla sijaambia Kiborek atusalamie, alafu hao viongozi wengine watusalamie, wacha nitaje, kuna ndugu yangu mmoja ako area, lakini wacha niseme tu mambo yake. Nimewaambia vile nilisafiri hapa Baringo safari 23. Kuna ndugu yangu mmoja kutoka hapa, siku hiyo alikuwa ananipatia stress sana nikiwa waziri wa usalama. Lakini Mungu ni nani? Mungu alizungumzia huyo jamaa, akapiga bautan na akanisaidia pakubwa, na akakuwa askofu. Ati siku hizi, siku hiyo hata kabla nitoke kwa hiyo wizara, yeye ndiye alikuwa ananisaidia kukomesha hiyo mambo ambayo ilikuwa inaumiza watu wetu. Kamketi ni fire si fire? Kamketi ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Kamket, salamu ya Kamket. See, became a very good man. Sasa na yeye ndiye ako na nitasema mambo yake yakiongea. Na kwa hii watu naona hapa wote, hata fireman, hakuna mtu amevaa nguo ya UDA, ni Kamket peke yake. I'm telling you. Na wewe labda. Hawa wadosi hapa, wewe Kiborek uko white. Mimi niko na ingine hapo. Hao Sirma ako na ingine. The only loyal man. No wonder Biblia inasema the last shall be the first. Kamketi ni fire si fire? Sasa ndiye mtu ya mkono ya Rais Ruto anamsaidia namna hii namna hii, and I'm very happy. Sasa senator huko area. Senator ako area. Senator ako area. Mnajua huyu Chemitei ni fire si fire? Ni long term si long term? Si ni long term? Si ni group ya kina Kiborek? Hii ni long term. Lakini mjifunze kukaa na wazee vizuri namna hii namna hii. Yes, young leaders namna hii mupangwe hapo. Msikize rais vile anasema, msikize wazee kina Sirma hapa vile wanasema, mutaenda mbali sana. Yeah, shida ya vijana saa ingine ni damu inakuwa moto, kiherehere, kimbelembele, nini, mtu anapotelea hapo katikati. Niseme nisiseme? Senator wa raia ni fire si fire? Ni long term si long term? Wacha nione salamu ya so hivi nimeshukuru sana. Niko na swali tu moja ya mwisho, alafu niite Kiborek aseme jambo. Niko na swali niulize. Niulize swali. Iko makosa kuuliza swali? Hakuna makosa. Mimi nauliza. Mimi nimesikia mmepanga kila mtu hapa. Hakuna mtu hamjapanga hapa. Mmepanga Kiborek, ukasema ni long term. Senator Chemitei, long term. Mukapanga mpaka ule askofu sasa wa siku hizi anaitwa Kamket. Hata yeye ako kwa hiyo group ya kuendelea. Si namna hiyo? Yaani mkapanga kila mtu mpaka rais wa taifa la Kenya. Mukasema oe. Mimi swali yangu ni hii. Sasa fireman ako wapi kwa hiyo mahesabu? Mumesema mimi nizame. Mimi nizame. Mimi niendelee. Long term hapana, long term ni ya hawa. Unajua ile ya rais, wacha nieleze kwa nini tunasema two term, ni kwa sababu katiba inasema hivyo. Alifanya mbili akiwa deputy, Katiba ikasema ukifanya mbili kama deputy, that's all. Alafu hii ingine ile imebaki mbili kama rais, unaondoka. Si namna hiyo? Ukisikia tunasema two term ya rais ni kwa sababu katiba inasema hivyo. Hawa katiba inasema ni long term. Hawa waendelee hii viti wako naye waendelee mpaka wafike huko juu. Si namna hiyo? Sasa mimi siwezi kuwa long term. Mimi niko hapo katikati ya rais na katikati ya hao watu. Mimi niko rais yako Oeng, mimi niko hapo. Ati ngapi? Angwan. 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 Namna hii. 4. Angwan. Ala ya ukweli. Gale hii. Are you serious? Angwan. Ya fireman. Ni fire si fire. Ni angwan si angwan. Ni fire si fire. Ni angwan si angwan. Wacha nione angwan, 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 angwan. Ala. Ai, ai. Na unajua mzee Sirima aliniambia, huyu ndugu yangu Sirima, my big brother, kimila ni mbili ama nne. Hata nyinyi mkifika huko mbele itakuwa either mbili ama mkifika huko juu, si namna hiyo? Ni mbili ama so mdosi hivi, kwa sababu ile ingine alifanya deputy hivi, sasa ingine hivi inakuwa angwan yote kama mwanaume kamili. Sio ni mila. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni angwan si angwan? Wacha nione angwan, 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 angwan. Bas, kwa hivyo hiyo hesabu mimi nimeipenda sana. Wacha sasa kwa heshima nimuite my small younger brother, kiongozi wetu, mbunge wa Mogotio, long time.
Salala. Akwek chu, kamesken chu, kong'ete Kimose, akoi tun Cheberen, akoi Rosokaka, akoi Lombala, an hotelit, an Kapchelugui, an Kabarbesi, an Ato, akoi Cheplabot, an Kapmalanget, an Kapng'elyep, an Kibutyei, an Kapkelelwa, an Kapsachot, aromi tugulu, kang'et ng'o en gaa? Koboton tiondo, kakoitu anda maitu, ineta anda mainendet, chomu anda machomu, tiondo anda mationdo, ang'wan anda ma ang'wan, ang'wan anda ma ang'wan, kitiptany anda makitiptany, kitiptany anda makitiptany. Ara kamesken chu, ara atach tionyi, akamwaite ng'alekwok en chokchinet tugul. Bas ngetou. Karibu sana, Your Excellency. Karibu sana.